Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Machi 10 mwaka wa 2026. Tunaendelea na mada nzuri inayosema imani iokoayo katika mwezi huu. Na leo tunaenda kuiangazia mada ndogo nzuri kabisa. Hebu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya siku njema ya leo. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako, tu wa dhambi tusiostahili. Tumekuja miguuni pako tukiomba utakaso, tukiomba baraka zako, tukiomba msamaha wa dhambi zetu. Tuoshe ukatusafishe kabisa. Enda nasi ukitufundisha kuyaelewa haya na kuyapokea haya tunayojifunza. Neema yako yatosha, pendo lako latubidisha. Tubariki sasa na hata milele. Amina. Mada ya leo inasema kujazwa na haki yake. Imejengeka katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5 aya ya 6. Neno la Mungu linasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Haki ni utakatifu, kufanana na Mungu, na Mungu ni upendo. Yohana wa kwanza sura ile ya 4 aya 14. Ni kupatana na sheria ya Mungu, kwa maana amri zako zote ni haki. Zaburi ya 119 aya 172. Na upendo ni utimilifu wa sheria. Warumi 13 aya 10. Haki ni upendo na upendo ni nuru na maisha ya Mungu. Haki ya Mungu imefungamanishwa katika Kristo. Tunapokea haki kwa kumpokea Yesu. Sio kwa mahangaiko ya uchungu wala kwa kazi ya kuchosha, sio kwa zawadi wala kwa kafara. Huwa haki inapatikana, bali imetolewa bure kwa kila nafsi ionayo njaa na kiu ya kuipokea. Haya, kila aonaye kiu, njoni majini, naye asiye na fedha, njoni nunueni mle, bila fedha na bila thamani. Isaya 55 aya kwanza. Haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Isaya 54 aya 17, Yeremia 23 aya 6. Hakuna wakala wa kibinadamu anayeweza kutoa kile ambacho kitatosheleza njaa na kiu ya nafsi. Lakini Yesu anasema, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Yohana 6 aya ya 35. Kadiri tunavyomjua Mungu ndivyo tabia zetu zitakavyokuwa bora zaidi, na ndivyo shauku yetu ya kuakisi sura yake itakavyoongezeka zaidi. Uweza wa Mungu unaungana na mwanadamu pale nafsi inapomwendea Mungu na kusema kwa moyo wenye shauku kuu, nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Zaburi ya 62 aya 5. Kilio endelevu cha moyo ni na kuhitaji zaidi, na jibu la Roho daima ni zaidi sana. Ilikuwa imempendeza Baba kwamba ndani yake ukae utimilifu wote na kuwa mtimilike katika yeye. Wakolosai 1 aya 9, Wakolosai 2 aya 10. Kristo ni bohari kuu la kutuhesabia haki na neema itakasayo. Wote wanaweza kuja kwake na kupokea utimilifu wake. Mungu atubariki sote.
Salama katika mwamba imara, moyo katika mawimbi na shinda. Katika huzuni kwako nitashinda. Mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, mwamba imara.
Wimbi la mawio saa ya upweke, majaribu yanaponiandama,
Dhiki ya maisha pasi utulivu,
mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, mwamba imara tajificha kwako. Kila mara mwovu akinitisha, mafichoni hofu yote hutoweka.
Changamoto zikivuma na kutisha,
mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, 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 mwamba imara tajificha